Dokii, hivyo jina lako hasa nani?
Yes. Madhe ni vile naitwa Umi Wenceslaus Lusinga.
Nani?
Umi Wenceslaus Lusinga.
Aha.
Yes.
Niambie mambo yanaendaje, mambo ya acting, mambo ya muziki, mambo mengi unafanya.
Ah, mambo fit sana. Yes.
Nini hasa wewe, sisi tukuite wewe nani? Mwanamuziki, mcheza filamu, mwanaharakati, mwana utamaduni, tukuiteje?
I think it will be better just you can call me rich of talent because niko na talent more madhe. If kama ukiniita mwanamuziki it's okay.
Okay.
Vile ukiniita artist wa movie, movie star it's okay. Designer it's okay. Mambo mob madhe niko nafanya, yes.
Okay. Haya, project yako ya latest ni nini? Sasa hivi tutegemee nini?
Project ya madhe
Albamu tutegemee nini?
niko na movie kali sana inaitwa Scandal.
Movie.
Yes, the good movie, the best in Tanzania.
Okay. Okay.
I think for myself since I was born sijawahi ona movie kama hiyo au sija play, eh? Najua ile sija play movie kali kama hii sasa. Yes.
Inaitwaje?
Inaitwa Scandal.
Okay. Unaweza ukatuhadisia kidogo hadithi yake?
Okay, Scandal ni ilikuwa styling wa hiyo movie ni mimi pamoja na JB, kwamba nilikuwepo pale kama ni msichana ambaye bubu ambaye nilikuwa nikisell my body. Oh, lugha hii lugha nzuri naweza itasema wanasema ya street ni kwamba changu doa. Nilikuwa nikifanya biashara ya uchangu madhe kwa ajili ya kupata chapa. At the end of the day, vile life ilinipiga sana ni vile ilikuwa iko tough sana. Nikapata matatizo, but then nikamrudia Bwana Yesu, yani nikawa nikaokoka, nika become born again. After that nikawa mhudumu mzuri tu kwa church, in the church, na nilimpata mchali mmoja alinipenda sana, ndio ambaye alinipeleka huko kwa yule pastor kuniombea. Ah, yule mchali alinipenda na akaniahidi kwamba atanimaria mimi. Unajua nikisema sasa kumaria, wengine hawako najua, just atanioa mimi, tuta get married. Aha, tukawa tuko sasa wachumba. At the end of the day, pastor for that church ambaye ni JB pia akanizimikia. Watoto wa TZ wanasema kuzimikia. Alivutiwa na mimi pia bila kujua kwamba yule muumini wake mmoja ni mchumba wangu mimi.
Okay, tumalizie utamu.
Yeah.
Inatoka lini hiyo filamu ya Scandal?
Filamu yangu inatoka mwezi ambao nilozaliwa, nilokuja duniani, mwezi ujao March.
Wow.
Yes.
Unafanya uzinduzi kama kawaida ya zinduzi.
No, this day imekuwa hii sasa ni common.
Why?
Najua mtu we are talking about launching ya movie, people wanakuwa si vile, but mi hii inaenda iko kama iko hakuna launching wala nini, but then tu inakuja straight
Okay.
katika market ya Bongo movie.
Okay.
Yes.
Imeshutiwa na nani, wapi?
Okay, imeshutiwa na jamaa moja ambaye ni mkali sana anaitwa Odhiambo ambaye ni MKE.
Mhm.
Ya, na imeeditiwa na jamaa pia naye anatisha sana anaitwa Tiko.
Nani?
Tiko.
Tiko.
Wao wanajiita kama vile anaenda kwa jina la Imam, Imam Effect.
Okay. Okay. Okay.
Yes. Na inasambazwa na Step Entertainment ambao ndo the good in Tanzania. Yes, na watu ambao mastelling ambao maartist ambao wako wanajulikana niliocheza nao kwenye movie, nimecheza na JB, nimecheza na Jackie wa Choose, nimecheza na Tin White, nimecheza Kishoka, nimecheza na Michael Rose wa Uganda, nimecheza na Coretta. Yes, na wengine wengine mob madhe.
Umekuwa kwenye game siku nyingi. Unaweza ukazungumziaje movie industry Tanzania?
Movie industry these days imekuwa up, yani inakuja sasa, imekuwa iko kubwa. You can't compare na those days, but these days at least there is some artists wanaishi kwa ajili ya hizo kazi. It's not me, kwa sababu mimi niko na mambo mob.